Sikilizeni Ulega, na yeye kanyanyuka kidogo, lakini sasa Mariam juzi 88 alitaka kupasua microphone. Lakini tambue uwepo pia wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine waalikwa, Ndugu Gerard Mweli, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu Mifugo na Uvuvi, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, lakini ya makatibu wakuu na manaibu mliopo, Mkurugenzi mtendaji wa CRDB ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Ushirika, tambue uwepo wa mrajisi wa vyama vya ushirika, viongozi wa vyama vikuu vya ushirika na wanaushirika wenyewe, makamu wakuu wa vyuo, chuo cha SUA na chuo cha ushirika Moshi, tambue uwepo wa makatibu tawala wasaidizi wanaoshughulika na mambo ya uchumi na wasaidizi wenu mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya kiongozwa na mwenyeji wenu wa Chamwino, wakuu wa vitengo vya Wizara ya Kilimo, maafisa ugani kiongozwa na mwenyekiti wenu, yeye wa saizi ya Mariam, lakini sauti ilikuwa ndogo, sio kubwa. Lakini pia nitambue uwepo wa maafisa ushirika mliopo nasi hapa, wawakilishi wa sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu zangu wanahabari, leo wapo kwa wingi, metembelea meza 3 au 4 za wanahabari kuonesha kwamba tukio hili ni muhimu sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mniruhusu nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Lakini pia niwakaribishe sana hapa Ikulu Chamwino. Wakati naingia kwenye viwanja hivi nilianza kule nyuma, na nilianza kule nikijua kwamba wale wa kule nitaondoka hawajaonana nami sababu wako mbali sana. Kwa hiyo nilipita kuwasalimia wote na nikaingia nikaanza pia kule nyuma kusalimia kuja mbele. Hawa mbele mnaniona kila siku. Ambao leo tumewaita na wageni rasmi ni wale kule nyuma. Kwa hiyo karibuni wote. Ndugu zangu, kwa nini sekta ya kilimo? Kwa nini nimeelekea kwenye sekta ya kilimo? Kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, sekta hii ndio imeshika watu wengi kule chini, na watu wengi wanyonge maskini wako kule chini, na ndio wenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, wako huko wengi wao. Sasa lengo ni kuwainua kutoka waliko, basi tuwainue kidogo. Tutakapoanza safari yetu ya Vision 2050 tuwe tuna watu sio fukara wa chini kabisa, lakini tuna watu ambao tumewanyanyua na tunakwenda nao kwenye safari vizuri. Lakini la pili, dunia hii inakumbwa na kutokuwa na uhakika au usalama wa chakula, food insecurity, dunia nzima. Lakini Afrika ndilo bara linalotegemewa kuzalisha chakula. Ukichukua Afrika, Tanzania, sisi hatuna sababu ya kuwa nyuma kwenye uzalishaji wa chakula, kulisha Afrika na kuilisha dunia. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo Tanzania tumepewa kutokana na matokeo yanayotokea duniani ya kutokuwa na usalama wa chakula. Lakini la tatu, sekta hii ndiyo inayoahidi ajira kwa vijana wetu ambao ni zaidi ya 60% ya population yetu. Hapa ndipo ajira zao zilipo. Tukifanya vizuri, vijana wengi watajiajiri au wataajiriwa katika maeneo haya. Na ndio maana serikali tumeelekea katika sekta hii ya kilimo ambayo ndani yake kuna kilimo mazao, kuna ufugaji, lakini pia kuna uvuvi. Kwa hizo ndizo sababu kubwa. Sasa kama mlivyosikia kwenye ziara zangu za mikoa ya Rukwa, Katavi na Morogoro, Nimekuwa nikiwashukuru sana wakulima wa Tanzania kupitia wakulima wa mikoa hiyo. Juzi pia kwenye sherehe za Nane Nane nilitumia fursa hiyo kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi. Nilifanya hivyo kwa dhati ya moyo wangu kutokana na nafasi yao katika kutuhakikishia uhakika na usalama wa chakula hapa nchini. Pamoja nao leo hapa wapo mashujaa wasioimbwa ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio hao. Nao si wengine bali ni maafisa ugani. Hawa ni mashujaa wasiosemwa na mtu, lakini uhakika wa chakula tunaojivunia nao, 128% ya utoshelezi wa chakula Tanzania unatokana na hawa watu, maafisa ugani. Lakini kama walivyosema wenyewe, inapotokea mambo wao mwisho, inapotokea maslahi kufikiriwa mwisho, na mambo yote ya wao mwisho. Lakini ndio maafisa ambao wanatuletea uhai na usalama na uhakika wa chakula hapa nchini. Utumishi wa maafisa ugani umetoa maana zaidi kwa uwekezaji mkubwa ambao serikali tunafanya katika sekta hii ya kilimo. Amesema waziri hapa. Imagine tumefanya mambo yote tunayofanya huku juu, lakini huku chini hakuna afisa ugani anayemwelekeza mkulima kutumia mbolea, kutumia vifaa tunavyopeleka, kupanda kwa wakati, na hivyo mkulima angefanya nini? Tunayoyazungumza leo yangekuwepo, tungeyapata, tusingeyapata. Tunayapata kwa sababu ya uwepo na kazi kubwa inayofanywa na maafisa ugani. Kwa hiyo matokeo ya ongezeko la tija kwenye uzalishaji na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa kunachangiwa na juhudi za maafisa ugani pia. Hivyo maafisa ugani nanyi mnastahiki pongezi kubwa sana. Niliwashukuru wakulima kwa sauti kubwa, lakini leo ni siku ya kuwashukuru nyinyi kwa sauti kubwa pia. Leo tunakutana siku mbili baada ya maadhimisho ya Nane Nane. Nilipanga kufanya mkutano huu siku nyingi kidogo. Nilikuwa ninatamani kufanya hivyo kwa kutambua mchango wenu muhimu katika kufikia malengo yetu katika sekta hii muhimu ya kilimo. Hata hivyo, nilipokuwa na wazo hili ilikuwa bado mvua ziko nyingi, lakini misimu ya kilimo inaendelea. Nikaongea na waziri baada ya Nane Nane, akaniambia kutakuwa kumeshavunwa, wakulima wanapumzika na maafisa ugani wanajitayarisha kwa kazi za msimu ujao. Nikasema ndo hapa hapa tukutane. Kwa hiyo leo nashukuru tumekutana. Tumekutana maana kwangu wazalishaji, wakulima na wanaowasaidia ndio kipaumbele changu. Sitaki kusema kuliko sekta zingine zozote zile. Watu wa afya ni muhimu, walimu muhimu, mainjinia muhimu, watu wengine wote muhimu. Wanaotupa uhai tukapata nguvu, tukafanya hizo kazi nyingine zote ni wakulima na hawa mabwana ugani. Hivyo ninafurahi kwamba nimeweza kukutana na baadhi ya maafisa ushirika na maafisa ugani, na ninafahamu wengine pia wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, sababu nimeambiwa tuko live. Nafurahi pia kwamba kwenye mjumuiko huu wapo viongozi wa ushirika, wadau wengine wa vyama vya ushirika, makatibu tawala wanaoshughulika, wasaidizi wanaohusika na mambo ya uchumi na uzalishaji, pamoja na viongozi mbalimbali wa wizara na taasisi mbalimbali za sekta ya kilimo. Hivyo ujumbe wangu leo utawafikia wote kwa umoja wenu. Ndugu zangu, tunapoapishwa viongozi wenu, katika kiapo chetu kile kuna kijiparagraph kinasema Nitaisimamia na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.